Mimi ni Kedi Songa Songa from Migori County. Nasema hivi, mimi nilisema nitaanguka na Gachagua mpaka huku chini.
Eyawa.
Juu apart from Biblia, ukiangalia Biblia, Jesus says that John the Baptist peke yake. Kwa hii dunia wale wanabaki kusema kweli Gachagua ni Kedi Songa Songa peke yake. Na nikisema watu wanasema ngenge.
Order, nani anaenda kulala nje?
Yawa yawa. Umekata songa bwana.
Sasa lazima tuseme tu kweli. Sisi kama wa vijana, sisi unapata kama sahi kijana ako na mtoto moja, mbili, tatu, ndio watu wanaumia sana.
Tuko njaa.
Alafu tukisema hapa mtu bado anasema ati baba mpaka kifo. Gapi bwana, saa hii hiyo kitu imefika. Wanatuchezea rough game ni kama Gennaro Gattuso game ya against Man U to it finally. Hiyo kitu wanachezea Rigathi Gachagua ni mbaya sana.
Eyawa.
Hati mtu anasema ati so long as Ruto ako pale mpaka 2032 ya matako yako. I'm sorry Mr. Speaker. Lakini masaa hii tunaangalia maisha ya Wakenya bwana. Angalia maisha ya mama yako. Kama mama yako ako na 50 years nyumbani na uwezi kumtumia hata 200. Hiyo 200 ukipata unaangalia utakula aje. Na mama alikubeba kwa tumbo 9 months, huwezi kutumia ka kitu. Bado uko hapa, pesa zote hao watu wamechukua wameenda nayo. Hati mtu anasema Adani iko sawa, ichukue hapo. Hawakuchukua maoni ya wananchi. Sijakataa, wangechukua maoni ya wananchi ndiye tujue huyu Adani ukikuja Kenya tutakuwa aje. Tungepea Adani rules and regulation ya Kenya as a country. Tungemwambia Adani aje, Adani wewe ukikuja Kenya wafanyikazi 70% atoka hapa Kenya ama 90, hakuna kutoka na Wahindi huko.
Ama 90.
Mtu Muhindi hajui hata kusoma, yeye ndiye clerk. Wewe uko hapa na umesoma. Muhindi hajui hata kuangalia kompyuta. Wewe unafundisha Muhindi kompyuta na unalipwa 20,000, Muhindi anakula 150.
Eyawa.
Even 200 300.
Eh? We Mkenya, so long as ukichelewa tu hata kidogo unafukuzwa kazi. Muhindi anakuja saa 3:30 na yeye anafanya mpaka saa 9 anarudi. We huoni hiyo? Bado unasema Adani ni sawa. Adani sawa wapi? Na bado ni Wahindi ni wale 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 tu. Kwanza Wajaluo wanasemanga Wahindi ni sawa. Wahindi wanachukia Wajaluo, mtu ako na ndevu bwana sana.
Songa songa.
Mbaya sana. Mimi nafanya kwa Wahindi. Mimi nafanya tu juu kucha ngumu. Namwambia wewe ukinifukuza wewe pia maandamano naweka kwa kampuni. Mimi pia nakasia tu hapo. Juu kwanza I'm a Kenyan citizen by all means. By birth, registration na kila kitu. Nilizaliwa mpaka nikikufa hapa nitazikwa Migori bado within Kenya. Kweli ama si kweli? Na Muhindi akikufa anachomwa anapelekwa huku India.
Wow.
Unasema huyu mtu akuje. Bado tunarudi for the second colonies. Hakuna colonies mbaya kama ya Wahindi.
Eyawa.
Hadi mtu anasema Adani akuje. Wewe uko na 26 years unataka Adani akuje. Na Adani ata rule for 30 years. 30 plus 30 uko nayo 60. Wewe siku gani utapata? Hadi mtu alikuwa anasema yeye aendangi airport. Uendangi airport sahau. Na wewe ndio tunataka upate kazi airport. Rigathi Gachagua aendi.
Eyawa.
Rigathi Gachagua, you must be tried to be innocent until proved in the court of law.
Thank you, thank you.
Guilty.
Summarize.
Bwana, najua sisi vile tuko hapa 90% we are Christian. Kweli ama si kweli?
Ni ukweli.
Bwana.
Na Biblia inasema aje? There is life after death. Ama ni aje baba? Na there is life after what? There is life after what? Na Rigathi Gachagua hajakufa. Sababu gani tunalia?
Hapo kasema siku zote.
There is life after death. Na Rigathi Gachagua hajakufa, ameenda tu hapa asab. Niseme for example, game kama ni 1-0. Umepiga first half 1-0. Na second half bado.
Utakomboa.
Unasema aje nitakuja come back second half. Kule msi kweli.
Come back, come back.
Hii kitu ya Rigathi Gachagua imeenda tu first half.
Eyawa.
Second half tunakuja. Na tumejipanga.
Summarize, summarize, songa songa. Tunamaliza.
Na tena Biblia inasema tu aje? Usilie kama wale ambaye wana hope.
Come back.
Faith lazima ikue.
Hey.
Come back.
Faith lazima ifanye nini?
Ikue.
Na tuko na faith, kila kitu itakuwa sawa.
Summarize, summarize.
Nikisema this Mr. Obiero, Mr. Speaker sir. Nasema hivi. Na namwambia watu wa Central wote wametuachia Rigathi Gachagua.
Ni wajinga. Eyawa.
Na Rigathi Gachagua tutakufa na wewe.
Wewe ni shujaa. Bila Rigathi Gachagua ungejua Adani ni nani.
Tungejua.
Mluya yako hapa, Mr. Speaker mzuri hivi. Mluya yako hapa anasema Rigathi Gachagua aende. Hawana kazi. Na Rigathi Gachagua alisema ile tumbo ya nani ya Mudavadi imekuwa kubwa juu anakula saa ya Waluya. Waluya wote kidogo mafans kidogo.
Summarize.
Rigathi Gachagua oye! Rigathi Gachagua oye! Rigathi Gachagua oye! Rigathi Gachagua oye! Nyamazeni malize. Nikimaliza nasema hivi. Waluya wamekonda juu ya Mudavadi. Haoni. Kazi yake haoni. Amekula saa zote. Tushike mkono ya Rigathi Gachagua hata kama inaenda chini. The truth man apart from Rigathi Gachagua ni mimi. Rigathi Gachagua nilisikia mtu anasema bibi yake analia.
Hawa.
Wewe ulikuwa unajua analia nini? Ule ni pastor. Yesu aliingia Jerusalem alikuwa anafanya nini? Alilia nini? Yesu akiingia Yesu alilia nini? Alilia dhambi aliona. Ule mama alilia dhambi za Ruto. Alilia dhambi za Ruto. Si dhambi za Gachagua. Asante Mr. Speaker.
Sawa. Na Gachagua. Sasa mimi nataka niambie watapeli, hata nyinyi endeni kwa nyumba yenu mtengeleze yenyu imewashinda. Mnapenda kwenda kulamba masani za watu. Na sisi tuwezi kubali kama Wakenya. Kenya yetu ingie kwa shimo. Tuwezi kubali muhindi mwenye anakulipa 15,000 na anakukata kila kitu unabaki na 8,000. Alafu wewe ukienda umekopa kila kitu kwa duka. Ikifika tarehe 5 huna hata kitu ya kuenda nayo kazi. Nataka niambie William Samoei Ruto na ndugu yako Raila Amolo Odinga, tumechoka na nyinyi. Na mimi sikulangi kwa Raila, sikuli kwa Ruto. Nataka niwaambie for free wa Kenya, mwache kudanganywa na Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Mwenye anakuja hapa kusifu William Samoei Ruto na kusifu Raila Odinga ni kumbavu. Na mimi nataka niambie MP na maseneta wameshika mikono zao, wameona makende imejaa, wanafikiri watatoka kwa hiyo viti.
Rudia hiyo neno.
2027 imefika, mtaenda nyumbani bila viatu. Na nataka niwaambie for free, mkiapisha huyo mtu sauti yake na kama mwanamke, tunawakujia. Na mimi nataka niwaambie for free, Gachagua hakuna pale anaenda. Akienda Raila, William Samoei Ruto na timu yake Mudavadi waende nyumbani.
1 hour.
Mimi nataka niwaambie Gachagua alikuwa anatetea Mount Kenya. Wale kama wameenda kutetea tumbo zao na Gachagua ameenda kufaitia rights za watu wa Mount Kenya. Nyinyi mnataka na naenda faitia watu wa Luhya. Si Mudavadi yako pale ameweka tumbo kubwa inakaa kama karaya.
Hapo.
Eh? Wetangula ameenda pale kuongea broken English pale, hataki kutetea Waluhya. Sasa mnataka Gachagua afanye nini? Mlikuwa mnataka Gachagua atetee Wajaluo na Wajaluo kupigia William Samoei Ruto kura.
Hawa.
Si kila mtu akule kwa mlango ya mama yake. Mimi kila mtu akule kwa mlango pale ulipiga kura ndio uende ukule kwa hiyo mlango. Na mimi nataka niwaambie for free. Tena wenye wanafuata huyu mzee mtalia mara ya sita. Na mimi rafiki yangu alinichanua, ukitaka kukufa haraka, uache watoto wako, uache mama yako, uache bibi yako na magirlfriend wako, fuata Raila Amolo Odinga. Ndio kwa sababu nilikuwa mjanja mapema, nikaamua nitafute mahali na tutafuata.
Hii ni bunge.
Nikaamua mimi nifuate mkondo wengine, hata mnichukie, mnitusi, mimi sikuli kwa mlango ya mheshimiwa, nafanyanga kazi yangu, sifuati, sitaki kutaptap.
Upata kupendwa.
Mimi naendanga kazi yangu, nikipata nakosa. Mimi nataka niambie vijana wako hapa Jacaranda, mfungue macho, mwache kufuata viongozi wamekaa 40 years, hakuna kitu wanatupatia. Hao viongozi wanapendanga kutengeneza jina yao, wajaienda sema bunge imefaitia, wawepelekangi mambo ya bunge. Jacaranda hapa tungekuwa na kazi, lakini tuna kazi, kazi yetu ni kuongelesha microphone. Alafu niambie mimi ni support Raila Amolo Odinga, aliniletea nini kwa meza?
Tuko njaa.
Shame on you.
Akwende huko mano mahari.
Mwambie shame on you. Mwambie shame on you.
Omanyino chiek.